Na tukisonga mbele, familia za waathiriwa wa maandamano ya Sabasaba wanaodaiwa kuuawa na maafisa wa polisi wanaendelea kuwaomboleza wapendwa wao. Familia hizo sasa zinadai haki itendeke huku maswali yakiendelea kuzuka kuhusiana na ni nani anawatuma polisi, hasa wanaotumia magari yasiyokuwa na usajili na kujificha nyuso na kuwapiga waandamanaji risasi kinyume na maagizo ya mahakama.
Mjini Kutus, nyumbani kwake Edward Ndambiri, simanzi na huzuni inazidi kutanda anga. Familia, ndugu, jamaa na marafiki wakifurika, wakubwa kwa wadogo, kufariji familia ya Edward Ndambiri mwenye umri wa miaka 25 aliyekumbana na mauti wakati wa maandamano ya Sabasaba. Kilomita chache hali ni sawia. Familia ya Peter Macharia inapiga mbizi katika wingu la simanzi, uchungu wa mwana ajuae mzazi, machozi yakimtiririka huku akimeza mate machungu.
Vile Kenya iko, tuko na machozi mingi sana kwa sababu wale watu wamekufa, vijana wamekufa. Last year up to the today hawezi kosa hata kama vijana 200.
Edward Ndambiri na Peter Macharia wakijumuisha orodha ndefu ya wanaoaminika kuangamia kupitia tutu la risasi ya maafisa wa polisi. Kulingana na Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu nchini, angalau watu 31 wameangamia, watu 107 wakiendelea kuuguza majeraha, wawili wakitekwa nyara, huku watu 532 wakitiwa mbaroni kutokana na maandamano ya Sabasaba. Wakati familia hizi mbili zinaendelea kuomboleza wapendwa wao, maswali yanazidi kuibuka kuhusu maafisa wa polisi wanaoaminika kutumia magari yasiyokuwa na usajili na wanaoficha nyuso zao licha ya agizo la mahakama kuwataka maafisa wote wa polisi kujitambulisha wakati wa maandamano. Je, maafisa hawa ni kina nani? Je, nani anayetoa amri ya kuwapiga risasi Wakenya wasiojihami wakati wa maandamano? Wanasiasa sasa wakirushiana kidole cha lawama, kila mwamba ngoma akivuta upande wake.
A killer squad of 101 that works under the Director General of the National Intelligence Service, Noordin Haji, was armed with assault rifles and drove in a convoy of unmarked Subarus, shooting and killing innocent protesters aimlessly in the streets and estates. This squad in Subarus, hooded and masked against court orders, are disguising themselves as DCI officers, yet we know they are not. In fact, I would like to clarify that the National Intelligence Service has procured Subarus to give an impression that this killer gang is from the DCI. The truth of the matter is that this has nothing to do with the DCI. This is the National Intelligence Service.
Ati wanataka kupanga fujo, ati wapange maandamano, ati wachome mali ya watu, ati walete maafa Kenya, ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu, watajua hawajui.
Huku shinikizo za haki kutoka kwa Wakenya na familia za waathiriwa wa maandamano ya Sabasaba ikizidi kutolewa, wengi wanahisi kuwa huenda haki ikasalia kuwa ndoto.
Well, to me, I don't think there's gonna be any justice. To me, there should be something that should have been done more than just granting like some few funds to the family. But for anyone else to be done wrong, we just say sorry as the Gen Zs, but I don't think there's gonna be any justice, truth be told.
Kisa cha vijana hawa wawili ambao wanadaiwa kukumbana na mauti kupitia mikono ya ukatili ya maafisa wa polisi ni sawia na kile cha wengine 31 ambao maisha yao yalikatizwa ghafla kwa njia sawia. Kwa familia ambazo zimebaki na kumbukumbu za jamaa zao, ombi lao ni moja tu, kuwa haki itatendeka na waliohusika kutiwa mbaroni. Auma Evans, Runinga ya